Ijulishe nafsi yako mtume ni nani, wa taatuhu, na umtii. Mwenyezi Mungu ndiye anayechagua wasimamizi wa dhurriyatun ba'dhuha min ba'd, aliyowachagua ni vizazi ambao wanafuatana wao kwa wao. Nadhiri maana yake ni kuunganisha mambo yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahmaduhu ala balaihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Inna waliyallahu alladhi nazzala adh-dhikra wa huwa yatawalla as-salihin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin, dhurriyyatun ba'dhuha min ba'd, wallahu sami'un alim. Idh qala imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Sadaqa Allahul aliyyul azim. Kwanza tunatoa pongezi zetu kwa imamu wetu wa zama Al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif, kisha kwa maraji wetu watukufu ambao ndio viongozi wetu, alafu kwetu sisi ambao tumehudhuria kikao hichi cha kuweza kumenzi na kumkumbuka na kusherehekea mazazi ya mtu ambaye ni mtukufu, ambaye ni adhimu, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapokezi yake alituambia hakutuachia aliye bora baada yake kuliko Ali. Hii aya ambayo nimewasomeeni katika suratu Ala Imran aya ya 33, 34, 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia khalfia, background, msingi wa dini yake, na kwa msingi huo ndio amepatikana Ali, bali watukufu wote wametokana na njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndiyo mtindo wake wa namna kuendesha dini yake. Tunavyojua sote, hatuwezi kupeleka Uislamu kwa akili zetu, wala hatuwezi kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu kwa mbinu zetu. Ni dini ya Mwenyezi Mungu. Madai ya hii aya ni Mwenyezi Mungu yuko kwenye control ya dini yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika hii aya, inna Allaha, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan, Mwenyezi Mungu amewachagua hawa. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu ni yeye anachagua namna itakavyoendeshwa. Kwa hivyo sheria na Mwenyezi Mungu Waendeshaji wa dini ni wa Mwenyezi Mungu. Ushahidi ni istafa, amechagua Adama wa, hii ni mifano Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Alimchagua Adamu, Nuhu, wana wa Ibrahim na wana wa Imran juu ya walimwengu. Dhurriyatun ba'dhuha min ba'd, vizazi vinavyofuatana. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana, ni msikizi sana na ni mjuzi sana wa namna ambavyo anavyoendesha dini yake. Kwa hivyo kuna istifa, Mwenyezi Mungu ndiye anayechagua wasimamizi wa dini. Dhurriyatun ba'dhuha min ba'd, aliyowachagua ni vizazi ambao wanafuatana wao kwa wao. Kisha mfano ambao tutaitoa katika mazazi ya Imamu Ali ni kutokana na imraata Imran, idh qalat imraatu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Sara ambaye ndiye mke wake Imran alipokuwa na ujauzito alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, nimeweka nadhiri. Na nadhiri maana yake ni kuunganisha mambo yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii imethibiti katika fiqh. Wakati ambapo unataka jambo liwe jepesi, unganisha na ya Mwenyezi Mungu, ndio unaweka nadhiri. Maana yake umeambatanisha hali yako na matakwa yako na yale ya Mwenyezi Mungu, na ukifanya hivyo inakuwa. Kwa hivyo imraata Imran, mke wake Imran Sara, alinuia mtoto ambaye amembeba, amenadhiria, anamwambia Mwenyezi Mungu, huyu mtoto ni wako. Muharraran ni namtolea Mwenyezi Mungu asiwe katika mambo ya dunia, awe huru na mambo ya, yani aache mambo ya dunia akutumikie wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataqabbal minni, nikubalie mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkubalia Sara mwanaye ambaye bado hajazaliwa. Kwa nini? Sara ameweka nadhiri ya kumtoa huyu mtoto kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataqabbalaha Allahu biqabulin hasanin, Mwenyezi Mungu alimkubali huyu mtoto. Huyu mtoto ndiye akawa Maryam mwanaye mama yake Nabii Isa alayhi salam. Na kwa nini Maryam, kwa nini mraata Imran Sara alitaka hivyo? Aliona Zakaria amekuwa mzee na Zakaria hana watoto. Dhurriyatun ba'dhuha min ba'd, ni wale ambao wamefungamanishwa na Mwenyezi Mungu, hatoki kwengine. Kwa hivyo alipoona hivyo na ameshika mimba na Nabii Zakaria ni mzee, anamtoa mwanawe awe ni atashikilia Baitul Maqdis baada ya Nabii Zakaria. Lakini alipomzaa mtoto akawa ni mtoto wa kike. Inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha. Sasa Mwenyezi Mungu anamjibu namna gani? Wallahu a'lam bima wada'at, mimi najua umezaa mtoto wa kike. Kwa hivyo inasema i'tiraf, analalamika kwa Mwenyezi Mungu, mimi nilimtoa huyu mtoto kwako, lakini alitoka mwingine. Kwa hivyo utakuwaje Mwenyezi Mungu kusema la, usijali, huyu bado mtoto nitamchukua mimi. Vivyo hivyo Fatima binti Asad, mama yake Imam Ali alayhi salam, alipokuwa na mimba ya Imam Ali alikuwa akipenda kwenda Al-Kaaba, na ni desturi hata ukienda haji ama umra isipite siku usiwe katika Al-Kaaba.
Hata kama unafanya tawafu yako moja au mbili kila siku, ina baraka yake na neema yake. Kwa hivyo akawa alipokuwa na ujauzito kila siku anakwenda Al-Kaaba. Alipopelekwa mara ya mwisho ndo amefika karibu kujifungua na ako kule nyuma ya Al-Kaaba na amehisi uzazi umekaribia, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni mu'minatun bik, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuamini wewe na mimi karibu nizae. Mwenyezi Mungu nisaidie namna nitakavyomfungua huyu mtoto. Kisha akaanza tawassul, sema Mwenyezi Mungu nakuomba kwa haki ya jengo hili Al-Kaaba na aliyejenga Al-Kaaba Nabii Ibrahim, na kufanyia tawassul na mke wa Firaun ambaye alifanya bidii kukuabudu mahali ambapo hukupenda, katika kasri ya Firaun hukupenda waabudiwe pale, lakini mke wa Firaun alikuwa mu'min na wewe akakuabudu pale ukakubali. Na kuomba kwa haki ya Maryam, nisahilishie hili jambo. Wanahistoria wote wanasema ile Al-Kaaba, jengo lile likawa na mwanya mkubwa ukapasuka. Fatima binti Asad akaingia ndani ya Al-Kaaba, ikarudi lile sehemu ikafungika. Alipoingia Ibn Abbas alikuwa katika sehemu ile Al-Haram. Sasa inanukuliwa kutoka Ibn Abbas akasema, tulipoona hivyo tukaenda kumuita Abu Talib mumewe Fatima binti Asad na kumwambia kile ambacho kimetokea. Sema walikuja sasa kumuondoa katika Al-Kaaba ili wampeleke nyumbani, lakini ikasemekana nyumba Al-Kaaba ikafungika, milango ile milango ya Al-Kaaba hakuna aliyeweza kufungua. Fatima binti Asad alibaki ndani ya Al-Kaaba siku tatu, Abu Talib akiwa nje. Baada ya siku tatu ndo mlango ukaweza kufunguka, akitoka ana mwanaye mkononi. Abu Talib la kwanza kumuuliza Fatima, ulikuwa pale ndani ukila nini? Akasema chakula kilikuwa kikija asubuhi na mchana na jioni, nikiwa nilikuwa nikiletewa chakula kila siku. Ndipo akatoka na Ali ibn Abi Talib akiwa mdogo. Mtume alikuwa pamoja na Abu Talib akimsubiri Fatima binti Asad. Aliyempokea Imam Ali mtoto kwa kutoka kwa Fatima binti Asad ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akampakata Imam Ali alayhi salam, wakaenda nyumbani, akamwambia Fatima binti Asad, muandalie huyu mtoto mahali pake pa kulala karibu nami, utakuwa tu ukija kumwangalia, lakini muache karibu nami. Kwa hivyo kuanzia utoto wa Imam Ali alikuwa katika ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio anaeleza katika Nahjul Balagha, alikuwa akasema Mtume alikuwa akinipakata nikinusa harufu ya utume, na ndio akawa anasikitika katika Nahjul Balagha, anasema mimi naanza kupimwa na fulani na fulani, Ali anapimwa na watu fulani, mimi ni sawa na fulani. Akasema la, mimi nililelewa na Mtume, nilikuwa nikinusa harufu ya utume. Mtume alikuwa akinilisha, kuntu attabi'u ar-rasul ittiba'a fasil ithri ummi, nilikuwa na mtume na muandama kama vile mtoto wa ngamia anavyomwandama mama yake. Huyu ndiye Ali tunayemzungumzia. Kwa hivyo ni mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu.
ambapo pia pamepatikana uzawa mtukufu wa Ali ibn Abi Talib. Na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa Rajab na Ali ndio Mwenyezi Mungu ameita katika Qur'an ayyamullah, siku za Mwenyezi Mungu. Siku za Mwenyezi Mungu ni siku za kuokoa watu. Na ndipo katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema kumuhusu Nabii Musa, wa idh bismillahir rahmanir rahim wa idh awhayna ila Musa an anzir an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa an dhakkiruhum bi ayyamillah. Nabii Musa walipokuwa katika matatizo na wana wa Israeli, wamezungukwa na matatizo na shida, na juu yao ni Firaun, hakuna aliyejua watafurutuka vipi kutoka hali ile. Sasa Mwenyezi Mungu akawaletea Nabii Musa, lakini Nabii Musa yeye ni mtu mmoja na nduguye Harun, ikizidi sana na bakora yake. Sasa watu wawili na bakora wataokoa watu vipi? Ya Musa, ewe Musa, wakumbushe watu wangu, akhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, utawatoa hawa katika matatizo, utawapeleka katika mafanikio. Lakini nini kitakachowaondoa katika hali waliokuwa nayo kutoka katika hali ambao wanataka? Wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kukumbuka siku za Mwenyezi Mungu si kukumbuka tu, si kujua tu leo ni Rajab, la, ni kutambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nguvu zake, ana baraka zake. Tukifanya ibada za Rajab tunazitaka hizo, na mojawapo ni kumkumbuka Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapokeo tofauti tofauti kuhusu fadhila za Ali, lakini tutakumbuka tu muongozo wa Mwenyezi Mungu katika aya niliyowasomeeni, al-istifa na nadhiri na dhurriyatun ba'dhuha min ba'd, ufuatilizi wa muongozo wa Mwenyezi Mungu, uchaguzi wa Mwenyezi Mungu na kukusudia kuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo matatu, huwa ndio dhikrillah. Salim bin Qais alimuuliza Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ikhbirni adna ma yakunu fihi abdun mu'minan, adna ma yakunu fihi abdun kafiran, adna ma yakunu fihi abdun dal. Mambo matatu haya nipe kwa ufupi zaidi, Imam Ali, vipi mtu anakuwa muumini? Kwa uchache sana. Vipi mtu anaweza kuwa kafiri? Na vipi mtu atapotea? Kwa hivyo Imam Ali akamjibu, adna ma yakunu bihi abdun mu'minan ni an yu'arrifa Allahu nafsa, aitambue ndani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ndani ya nafsi yake Mwenyezi Mungu ni nani. Kwa hivyo huwezi tu ukamtambua Mwenyezi Mungu hivyo, lazima ufanye nafsi yako itambue Mwenyezi Mungu. Ndio sisi katika Uislamu, na ndio Said Bakr Sadra anaeleza katika Al-Madrasatul Islamia, anasema Waislamu huwa wanafanya juhudi kupata Waislamu, na kwa masikitiko makubwa sisi tufikiri Uislamu utatiririka tu kama mto. La, ni lazima ukusudie, lazima ufanye bidii, lazima uingize maarifa ya Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yako, ndio itakita, itapata kiti pale. Akamwambia arif nafsa, ijulishe nafsi yako Mwenyezi Mungu ni nani, wa ta'atuhu, ukishamjua Mwenyezi Mungu mtii Mwenyezi Mungu. Kisha arif nafsaku nabiyya, ijulishe nafsi yako mtume ni nani, wa ta'atuhu, na umtii mtume.
Arif nafsaka hujjatullah, ijulishe nafsi yako hujjatullah, aliyemchagua Mwenyezi Mungu, alama ya Mwenyezi Mungu kwako ni nani? Hizi matatu haya ndio yanamjenga muumini kwa uchache zaidi. Kisha akamjibu kuhusu kafiri, asema kafiri ni yule hataki kumjua Mwenyezi Mungu, hana bidii ya kumjua Mwenyezi Mungu, kwa hivyo atamaasi Mwenyezi Mungu, kisha atatafuta vitu vyake afanye ndiyo anafuata kumwasi Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye kafiri, na ndio mtindo ambao upo. Tunabuni vitu vya upotofu, tunahamasisha watu katika upotofu, hivyo tuwaingiza katika ukafiri. Kisha ya tatu, dhal, kupotea. Akatoa moja tu, yule ambaye hajajulisha nafsi yake hujjatullah ni nani, hajajitambulisha yeye alama ya Mwenyezi Mungu ni nani kwake, ni mtu yupi? Tuko katika istifa, Mwenyezi Mungu huchagua, akamchagua mtume. Sasa Mwenyezi Mungu amemchagua nani ndiye hujjatullah baada ya mtume ni nani? Lazima ujue. Hapo ndipo hutakuwa katika upotofu. Maana yake unaweza kuwa muumini lakini ni mpotofu, hujui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuachia nani. Na ndiyo siku ya Kiyama hoja mbele ya watu itakuwa ni hivyo. Malaika watakuwa wakiwauliza katika Suratul Ahqaf, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Leo duniani mulipoteza yale mazuri yote kwa kutokumbuka ya Mwenyezi Mungu, mkawa mjikita katika starehe. Kwa hivyo leo tunamkumbuka mtu mtukufu aliyepatikana katika sehemu tukufu ambaye Mtume alimpatia jina Amirul Mu'minin. Mwenyezi Mungu Mtume akampatia jina Imamul Muttaqin, akampatia jina Yasubuddin. Imamul Muttaqin, yeye ndiye kiongozi wa wacha Mungu. Amirul Mu'minin, yeye ndiye kinara cha waumini. Yasubuddin, yeye ndiye prince. Yasub ni prince wa dini. Huyo ndiye Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo siku kama hizi ayamullah, tukusudie kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na tuko katika mwezi wa Rajab, siku ambayo Mwenyezi Mungu anakukubalia yote. Ya man yu'til kathir bil qalil, hii kidogo Mwenyezi Mungu atakupa nazo nyingi. Tukimalizia masala ya nadhiri, masala ya utashi na kutaka ni muhimu sana katika masala ya dini. Abu Amir ambaye alikuwa ni kiongozi wa Kristo wa Manasara katika mji wa Madina, alikuwa katika mji wa Madina akiwatangazia watu wa Madina kutakuja mtume ambaye anaitwa Ahmad, yeye ndiye atakayekuwa muokozi baada ya Nabii Isa alayhi salam. Alikuwa akitangaza hivyo. Mtume alipopatikana Makka, kisha akagura katika mji wa Madina, akawa ameasisi msikiti wa Masjid Nabawi. Abu Amir akaanza kuona watu wa Madina wengi wanakwenda katika msikiti wa Mtume, watu wanagura kutoka Makka wakienda Madina. Sasa ikaanza kumwingia ile hali ya wivu kwa Mtume, nia ikapotea pale. Siku moja akamwendea Mtume katika msikiti wa Madina, akamwambia, ni nini hicho ambacho umekuja nacho? Sasa Mtume alifahamu, Mtume alikuwa naweza kusema ni mwanasiasa pia, alijua huyu kuna kitu analenga. Akamwambia, mimi nimekuja Na kile ambacho Ibrahim alayhi salam alikuja nacho. Alitaka kuvunja hoja zake, akasema hata sisi pia tunafuata yale ya Nabii Ibrahim. Mtume akamwambia la, nyinyi hamfuati ya Nabii Ibrahim, kwa sababu dhurriyatun ba'dhuha min ba'd. Nabii Ibrahim aliacha msururu fulani wa namna ujumbe wake utakapoendelea. Nyinyi hamwendi na yale ambayo Nabii Isa aliwaambia, hamumfuati yule ambaye Nabii Isa aliwaambia mfuate. Kwa hivyo hamfuati ya Nabii Ibrahim. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Nabii Ibrahim ile wakati akamwambia Mwenyezi Mungu, na ufanye mimi nini niwe ni utajo katika watu wa mwisho watakaokuja. Kwa hivyo na Abu Amir akatoka akamwacha Mtume, alienda kwa Abdullah bin Ubay bin Salul, mnafiki mkubwa. Alienda akasilimu kwa Abdullah bin Ubay, hakutaka kusilimu kwa Mtume, na alikuwa na wafuasi wake. Kisha Abdullah bin Ubay bin Salul akaungana na Abu Amir, wakajenga Masjid ad-Darar, tena wakatengeneza nzuri zaidi. Kisha wakaanza kuita watu kutoka katika Masjid an-Nabawi waende katika Masjid ad-Darar. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha ule msikiti uvunjwe. Msikiti, ukiona msikiti ni msikiti, lakini kwa Mwenyezi Mungu kila msikiti si msikiti. La masjidun ussisa ala taqwa, msingi wa misikiti si mawe na sementi. Msingi wa msikiti ni ile attaqwa. Unataka nini kutoka kwa Mwenyezi Mungu na jengo hili? Kwa hivyo tuna enzi Imam Ali, tunamkumbuka Imam Ali tukitaka kwa Mwenyezi Mungu jambo, na jambo hili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uongofu katika maisha yetu, atuwezeshe tuwe katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka, atuwezeshe ya kwamba tuwe katika Uislamu ya Mtume Muhammad. Fi Fath al-Bari, muqaddimatu Fath al-Bari, Ibn Hajar al-Asqalani akieleza mashia ni nani, hakusema mashia ni wale huenda Muharram wanaenda kwa dhahia ya Imam Hussein. Hakusema hiyo, hakusema ni wale ambao wanaweka majalis ya azaa ya maimam. Mukaddima akasema ashia hubbu Ali, ushia ni kumpenda Ali, na ndio tunawapinga. Na sisi tuko hapa katika kumpenda Ali alayhi salam, na kwa baraka za hizi siku tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahalishie mambo yetu na aweze kutufungulia milango ya haja zetu na tuwekee baraka katika kila kheri ambalo ametukusudia inshallah. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.